Naam, Waswahili wanakuambia utamu wa ngoma ingia ucheze. Kutana na watu mahili sana katika uchambuzi wa fashion na vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina trend, ikiwepo stori za wasanii, udaku pamoja na vitu mbalimbali vinavyokuwa vinajili kila siku. Kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Leo ni siku nyingine tena tunakutana ndugu mtazamaji wa Uwoya Fashion. Langu jina naitwa Jimmy, ni mtangazaji wako wa kila siku katika Uwoya Fashion. Leo twende tukaangalie baadhi ya fashion za kitenge. Ujue kitenge ni mmoja kati ya vitu muhimu sana ambavyo wanawake wengi wamekuwa proud navyo, ama wanawake wengi wamekuwa ni kitu ambacho wanaweza kukitegemea nje ya nguo za dukani ama nje ya nguo zozote zile ambazo matilio yake sio ya kitenge. Unajua kwa sababu ni nini? Kwa sababu kitenge ni moja kati ya kitu ambacho unaweza kukitumia kudesign kitu chochote kile ama mshono wowote ule, na hatimaye mshono ukawa hivi ama mshono ukanyooka ama mshono ukasimama ipasavyo. Kwa ni moja kati ya kazi za kitenge ambazo watu wengi sana wamekuwa proud ama wamekuwa wakitumia vizuri, hasa kwa kutengeneza mishono ambayo ni mishono classic ama mishono ambayo imekaa vizuri. Kwa hiyo tuendelee moja kwa moja kufuatilia channel yetu ya Uwoya Fashion ili tujue kila siku mambo mengi yanayohusiana na issue nzima ya vitenge. Waswahili wanasema kila ambacho kinaonekana kina maana, ama kila ambacho kinaonekana kina sababu ya kuonekana. Kwa hiyo endelea kushare na kuwahabarisha watu wengi sana kuhusiana na Uwoya Fashion, kwa sababu ni chaguo pekee ambalo tunakuletea vitu vingi sana hasa vinavyohusiana na urembo. Kwa hiyo wengi sana tunavifahamu vitenge, lakini je, hatufahamu vitenge tunaweza tukatumia kitenge kipi kutengeneza mshono upi na mshono upi utapendeza katika kitenge cha aina gani? Issue ya kwanza ya kuzingatia pindi unapokuwa unachagua kitenge ama pindi ambapo unahitaji kushona nguo ya kitenge, hakikisha unachukua kitenge ambacho ni kitenge chenye single color. Nikizungumzia single color, inaweza ikazungumzia kitenge kinaweza kawa kina rangi moja lakini kina maua mengi, maua kemkem, ambao maua hayo ndio yanaleta mvuto ama muonekano mzuri wa kitenge. Umenipata mpaka hapo? Sio unachukua kitenge kina rangi ya njano, rangi nyekundu, rangi gani? No, chukua kitenge single chenye maua machache, yani kitenge ambacho kina rangi chache ambacho maua yake yanaweza kawa almost yana rangi mbili au moja kabisa, ili kuleta mvuto wa kitenge chako. Hata mshono ukisimama ama mshono ukitengenezwa ama mshono ukishonwa na fundi, unakuwa ni mshono ambao uko imara ama mshono ambao uko vizuri, kutokana na ua ambalo linakuwa halina mchanganyiko mkubwa wa rangi. Ni rahisi sana kulitengenezea umbo lolote lile katika mshono wako. Kwa leo naweza kuonesha baadhi ya mishono ambayo imeweza kushonwa na kutumiwa ustadi mkubwa sana kufanya kitenge ama nguo ya kitenge kuwa na muonekano mzuri sana. Unaweza ukasema hii nguo sio ya nchi hii, lakini kutana na fundi imara ama kutana na fundi maradufu ambaye yuko vizuri katika mishono ili iweze kusaidia kutengeneza kitu ambacho ni imara ama kitu ambacho ulikuwa ukitarajia ama kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo ni vizuri sana kufahamu kitenge, unachukua kitenge cha aina gani, unachukua kitenge matirio yapi. Pia jifunze kuchagua fundi ambaye anakuwa ni fundi wako ama fundi endelevu. Kama wewe mwanamke mpenda urembo ama mpenda fashion, ni vizuri ukiwa na mafundi wako hata wanne ama watatu. Watatu wengi sana wanatosha ambao unakuwa unawaamini. Maybe fundi wa kwanza ambaye yuko vizuri akapata emergency, unaweza ukawatumia hao wawili. Kuepukana kuwa na mafundi wengi sana, hatimaye mafundi hao wanakuwa hamna kitu. Na ushauri mwingine kwa mafundi, tujaribu kuimprove. Mteja akikuletea mshono, maybe hapa nakuwekea mishono na mishono ambayo nakuwekea katika spidi ndogo, hivyo unaweza uka screenshot hatimaye ukampelekea fundi wako, bana, I like it, nimeupenda huu mshono, nahitaji unishonee. Inakuwa ni rahisi na inakuwa ni vizuri zaidi kwa fundi kukutengenezea kitu ambacho kinahitaji. Kwa mafundi tubadilike, tuwe ni watu ambao tunahitaji kujifunza kila siku ili tuweze kwenda na wakati. Kwa hiyo ni mishono baadhi ambayo tumeweza kuwekea katika Uwoya Fashion. Unaweza uka screenshot, maybe wewe ni fundi, unaweza ukaangalia ukagenerate idea ama ukapata kitu kipya na kuweza kuongeza ujuzi. Mfanye mtu wako ama mteja wako apendeze. Na wewe mpenda fashion, sehemu hii ama Uwoya Fashion ndo sehemu sahihi ya fashion. Nakutakia siku njema. Langu jina naitwa Jimmy, lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili punde tu tutakapoweka video kufikie moja kwa moja katika simu yako. Nakutakia siku njema.